Majamaa, mimi nawaambia ni bulanda. Ushasikia mtu ako na stress? Wacha hii yenyu hapa. Hii yenyu ni msongamano wa mawazo. Stress, naongelea stress ni Sakaja. Sakaja nakwambia sasa penye yako ni noma. Juzi juzi alikuwa ametoka ile shughuli ya wasokta kumimpeach. Hajatulia. Sasa ndio mambo ya unpaid. Watu hawajalipwa ganji. Alafu jamaa moja alipo ganji kutoka Julai. So wamesema ni aje? Ni go slow. Wengine mpaka wameambiwa kama una ganji ya fare ya kuingia wera usikuje. Itafika mahali jamaa atakuwa anaingia mawera. Tao inataka kuchacha mjamaa, inataka kuhusu. Mimi nakwambia sasa inataka tao inataka kuwa chafu kitu hiko. Kidogo kidogo ndio tena MCA wa Gedho ameamoniaje? Ameunua mkono, ameona hizi kama aliiwaka. Nakwambia ni kulanda. Sasa kidogo ma MCA wataanza tena ni aje huyu mwana ingiingie. Mimi nakwambia ni bulanda. Ya Sakaja naye ni stress. Hii ni stress. Achana hii yetu. Yetu ni changamoto ya mawazo na vikwazo. Ya huyu jamaa ndio stress. Bulanda.
Ebu hata nyinyi jisomeeni. Nairobi is not working. Hakuna kazi governor anafanya. Na county staff hawalipwi. Na akiambiwa impeachment anakimbia kwa Baba Fua na Mr. I'm not a madman. Golden boy wao asiguzwe. We are cooked.
Majamaa, hii ni bulanda. Wewe unasikia wajasi wanapiga wera hapa Nairobi County hawajalipwa mshahara yao ya August. Mimi wasielewi. Juu Nairobi ni capital city. Hii ni area yenyewe ikimanaged vizuri, per day hawezi kosa collect kama mita so wanchweza ruabe hapo. Kama imeenda sana hawezi kosa collect mita so 3 daily. Wewe unataka kuniambia ganji wakimanage tu vizuri wanaweza kosa kulipa hao wajasi wanapiga wera hapa Nairobi County? Ati mpaka wangoje pesa itoke kwa national huko kwa treasury idistribute kutoka central government ikam ndio watumisie ganji kulipa wajasti. Haya mjamaa, hapana, hiyo ni bulanda. Mimi nakwambia wakimanage tu hiyo ganji vizuri yenye wana collect kama county, wakimanage tu vizuri waweza wakalipa mshande za wajasti hapa maeria. Sasa wewe jua kuna manumanu mwenyewe hesabu yake August imeruka. Huyu mjamaa una expect asurvive aje? Atalipaje rent iko? Ferrari atapata wapi? Haya kitu ya kunyam. Alafu atalipia watu school fees aje? Mimi nakwambia ni bulanda. Hizo vitu, hizo bills huwa ngazingoje. Ati bills imekaa hivi na kungojea. Mimi nakwambia ni bulanda, bulanda mbaya.
Iko everywhere. So maji, mimi nakwambia, mimi nikiona vijana najiona. Mimi nimeteseka nikiuza chang'aa, nikilipa school fee. Mimi siwezi mbele ya Mwenyezi Mungu, siwezi piga kijana yote ambaye amepata kitu anakula mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo wewe ukiingia utawapea 30.
Mimi wacha nikwambie, kijana anafaa awe treated na heshima na utu. Hii ni budget ambayo iko katika county.
Ngoja bado. Ukiingia utawapea.
Mimi nikiwa ndani, mimi hata naweza double, kwa sababu najua bro, 18,000 ukilipa rent, 18,000 ulipie mtoi wako school fee, 18,000 ununue chakula, 18,000 utumie kama transport, 18,000 haitatosha.
Okay.
Hawa vijana wana work from hand to mouth na wana work very hard, wana expose themselves to diseases ambazo zenye ziko around, kwa hizo mauchafu, makolera, madiarrhea, bilharzia, a lot of diseases yenye hawa vijana watatumia pesa mingi kujitibu akipata ugonjwa kwenda hosi. Na sasa
Kwa hivyo umejibu my next question.
yes.
My next question ilikuwa ni, are you going for governor of Nairobi? Juu umesema ukiingia uta double but seriously, hiyo ni kitu watu wanajiuliza sana.
Maji ni kweli,
Wengi wanakuwish well na wanaona probably you can get the seat, but probably hujatoka straight ukasema I am going for the governor seat. Are you going for the governor seat or president
maji,
or Embakasi East?
mimi najua unaniamini sana na wewe umenijua kuanzia basi nikiwa kijana mdogo sana nchi ya Kenya, na venye nilikuwa university pale ulikuwa unaona kazi yangu nikiserve for 4 terms.
Na kwa mimi kitambo
Kutoka hapo nikaingia Emba. We ni mtu mwenye unaishi Emba, we mwenyewe unaweza attest that huyu babu si mtu ako na roho mbaya, yeye anafanya kazi yake, mi nafanya job yangu.
nimeona kila kitu.
Na wewe pia ni kiongozi ambaye watu wanaongelea kwa mtaa, wanaongea sana juu yako, kwa sababu wewe pia you are destined for greatness and you are destined for great leadership hapa mbele, na nakuombea Mungu sana.
Asante. Thank you. Thank you. Thank you.
Kikuja kwa hii mambo yangu ya maji, saizi imebaki 2 years, 2.5 years to elections.
Volume imewekwa juu sasa.
Volume iko juu. Wananchi wengi wanasema babu, wachana na Embakasi, wachana na Nairobi, chukua rais. Wananchi wengi sana, na nataka utafanya hiyo poll. Babu aendee rais Aendee ugavana ama abaki Emba. Na utapata wengi nchini nzima, kila siku hapa napata over 500 messages. Wananiambia, "Babu, tunakutaka kama rais, wewe ndio unaweza shinda huyu President Ruto." Na kweli mimi ndio unaona naweza shinda President Ruto. Si nimetosha kuwa rais, Maji?
Hata picha yenu na Kalonzo, wewe ndio ulikuwa unakaa president. Suti yako na suti yake.
Yes. Sasa unaona, Maji.
Karibu tushinde nani ana endorse nani?
Then Maji, tena unaona ukiangalia Nairobi, wana Nairobi pia wanasema tumechoka. Tumekuwa tukichagua viongozi. The only leader mwenye alichaguliwa, mwenye alijaribu lakini akapigwa before amalize, ni Mike Mbuvi Sonko. Na huyo kiongozi hata sahii hayuko kwa uongozi, lakini anasaidia watu.
Ana ground.
Juzi ameadapt mtoto hapa. Ameadopt mtoto hapa. Ameadopt mtoto ambaye babake alimalizwa na hayuko uongozini and is already adopting a child, which means akona utu. Huyo ndio kiongozi mwenye alikuwa anajaribu sana, hata anashika simu za viongozi wengine, anajaribu na his generosity acts, anajaribu hapa na pale na mambo za mabarabara. Sasa hii tuliingiza mwingine tena. Yaani hawa warembo walitukosea sana. Hata naona mrembo mmoja ako hapa, yaani aliona tu dimple akasema basi anaingia kwenye hiyo shimo, wakaingia kwenye shimo ya dimple. Sasa bro, Nairobi is messy. Unaona gavana bwana, kijana kama mimi, ngoja tu, bado nazianalyze one by one, alafu ndio nikwambie final.
So unaenda for governor.
Si nimekuambia watu wengi wanataka niende rais, watu wengi tena wa Nairobi wanataka nichukue Nairobi.
President. Nairobi.
Na ukiona hata juzi maneno ya sewer na garbage, mazee, tunaenda stoop that low kama Nairobians, a city yenye na contribute 60% ya Kenyan economy, a city yenye inaangaliwa worldwide, a city yenye iko na the United Nations headquarters, a city yenye iko na American Embassy, a city yenye iko na British Embassy, a city yenye iko peaceful. Yani unachukua takataka unaenda unaweka nje ya Stima Plaza, yani unasema an eye for an eye, na wewe ndio uko na deni ya hao watu.
Umauru for umauru.
Yani unaona hii courage ni rude courage, hiyo inaitwaga temerity.
Walisema hao pia wana deni.
KPLC, ukiona difference, yes,
Na wakaargue jana KPLC na right gani ya kuzimia watu stima wenye wako kwa hospitali waumie.
KPLC hawafai wazimie watu stima hospitali. Na by the way hawajawahi zima stima ya hospitali, wamezima stima za county offices. Mimi hapo naweza watetea because ningeshaongelea hiyo, ningewaambia hamwezi zimia watu hospitali watu wafe. But huwezi sema kuna diplomasia, diplomatic ways za kusolve issues. Governor anaenda kumwaga garbage pale, alafu the following day anaenda kumwaga raw sewage pale town Aga Khan Walk. Nikuulize my brother, Nairobians wanapita kwenye barabara, unapita unapata shonde inanuka kila mahali, una expose watu to diseases, una expose Nairobians and Kenyans to diseases. Wewe mwenyewe watu wenye wanafanya biashara hapo wamefunga biashara zao zote, na hiyo biashara wewe kama kanjo pia unalipwa, si ni kweli? Kwa mambo za malicenses. Wewe mwenyewe mtu wa biashara analipa rent, mtu wa biashara anafunga biashara. Unao watu wa samaki, sasa umeweka sewage na samaki inauzwa hapo kando. Ulisikia venye huyo mama alikuwa analia. Sasa mbona una punish watu? Na hata kama si uliona hiyo difference ya bill ya Kenya Power na county. County ndio bado ina owe Kenya Power more money. Yenye inafaa wakubaliane venye watalipana, waandikane every month walipe kidogo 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 kidogo, tusiletewe hii shida yote. Sasa Nairobi imekuwa na issues. Uliona dishi na county. Saizi ni kudishi county, hakuna dishi na county. Na hii ni factual statement. Hii ni factual statement because Auditor General mwenyewe na ni 145 million Kenya shillings imepotea.
Eish.
Na ni more, nilikuwa napiga hesabu yangu, kila parent anatoa 5 bob. Ukipiga wazazi wote wa Nairobi nakuja 870 million Kenya shillings. Na hii dishi na county, mimi kama mwenye budget committee in parliament tumeiwekea pesa 2 billion. County imewekea 2 billion. Sasa hiyo ni 4 billion. On top of that wazazi wanatoa 870 million. On top of that French government inatoa 145 million every year.
So 5 billion economy.
Yani 5 billion. Hii 5 billion jamani. Jamani, 5 billion inaweza patia watu wangapi jobs in Nairobi? 5 billion ikipatia huyo mzazi mwenye wa huyo mtoto ampikie chakula kwa nyumba.
Nataka niseme ya kwamba hii serikali imekuwa na ugunzi mwingi sana. Kila kitu ati ukitaja Ruto anafanya makosa, lazima atutumiwe magunzi wakuja kuvamia. My friend, imefika wakati Kasongo kuenda nyumbani. My friend, hata ufanyie wananchi nini? Sasa wananchi wanajua candidate wao, wanajua rais wao. Mimi hata leo nimalize. Nadai niongee na vijana, niwaambie kama una ID, chukua ID. Kama una kura, time inakuja kuregister kura, chukua kura. 2027 inakaribia. Na hiyo time hatutaangalia eti mtu ako na pesa namna gani. Hatutaangalia eti mtu hujipiga kifua namna gani. Raundi tutakuja kupigia rais kura, yule rais ambaye anaweza fanyia wananchi kazi, yule rais ambaye ameweka hii Kenya kwa roho yake, yule rais ambaye ameweka nchi ya Kenya mbele. Na yule mzee ambaye anaweza ongoza nchi bila tashwishi, bila ukabila, bila kuangalia kando.
There was a time my party leader stood up from his offices in Electricity House. He was one of the most successful lawyers at the time. And he came out of his profession to risk his life to fight for the human rights liberation, second liberation, which we have today. Kenneth Stanley Njindo Matiba is another one such hero. This is not necessarily done by the people who are in politics. It takes all of us, especially the young people I see here, to say this time we are going to be involved. No matter what, it is our time, it is our lives.
Safina Party is all about the economy. It is the economy, stupid. And those who will see that it is the economy will join Safina Party. And there are many people who have expressed interest to even contest for positions on Safina Party ticket. At the right time, we are also going to unveil our machine. The engine has been turned on. Safina is coming. You know, a ship comes slowly and gently. You may think you are seeing a small speck somewhere at the back. Before you know it, you see a massive ship. That is Safina. Safina Party, the economy.
So the ark is coming.
The ark is coming.
You like we, you like we, where them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chewing a bone with a bite, bite.
TJ, bomb them, never stop.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a suck them. Informer me say you must them, now we